Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mzuri vile ambavyo nilitarajia.
Okay. Kipi kilikuwa kigumu sana kwa upande wa Simba mpaka unaachana nao kutokana na maamuzi yote ambayo umecheza ukiwa Simba?
Hiyo kidogo inakuwa ni private, lakini inakuwa kidogo kwenye makubaliano ambayo kidogo hatukuendana kile nilichokitaka.
Kuna ugumu gani ulipata mpaka kufikia maamuzi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa maana kumalizana na Simba na tukutarajia kwenye msimu mpya ukiwa na timu tofauti?
Ugumu upo. Unajua ukikaa sehemu nyingi, nimekaa miaka 4, kwa ugumu upo mpaka unatoka pale, unajua enda sehemu nyingine na ulizoeana na wenzio, ulizoeana na viongozi na kufanya mambo makubwa ukiwa pale, kidogo ugumu unakuwepo, lakini ndio hivyo inakuwa haina jinsi, inabidi tukubaliane nayo.
Unatamani kwenda kwenye timu ambayo utakwenda kuwa mlinda mlango nambari moja, tofauti na kile ambacho ulikutana nacho ukiwa Simba, wakati mlinda mlango nambari moja alikuwa Aishi Manula.
Kwanza niseme kwa Simba nilienda, najua kipa alikuwa namba 1 Aishi. Na nilienda pale mimi kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na Aishi. Kwa hiyo sikwenda kwa kusema kwamba kushindana na Aishi. Ni kitu ambacho hakikwenda kichwani mwangu. Mimi nilienda kwa sababu ya kusaidia timu pamoja kusaidiana na Aishi. Kwa huko ninakoenda tutajua baadaye kama nitakuwa namba 1 mimi au atakuwa mwingine, lakini kikubwa ni kwa sababu ya kusaidia timu.
Kuna ambacho unaweza kuwamegea mashabiki wa Beno, pengine kuna asilimia kubwa gani kumuona Beno akiwa na timu fulani? Huenda ikawa bado, lakini ukawa na chochote cha kuweza kuambia.
Hiyo siwezi kusema kwa saizi, lakini baada ya muda mfupi kidogo tu itajulikana ndani ya Tanzania.
Tuambie, wengine wanaweza kujiuliza ukaribu wako wewe na kina Diki pamoja na Kibwana mpaka wakakualika kuja hii leo kuwa support kwenye hili jambo lao.
Sisi wachezaji ni kama ndugu, tunaishi kama ndugu, na kitu kama hichi cha jamii kinapotokea, mwenzio anapokuambia, inabidi wewe ukichukulie kwa umuhimu zaidi, kwa sababu ni kurudisha kwa jamii, sio kwa sababu sio jamii yote inafaidika, ni wachache, lakini wale wachache wanaofaidika inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna wakati mwingine nitaenda sehemu nyingine. Lakini walivyonialika nilikubali, kwa sababu sisi wachezaji ni ndugu na tunacheza timu. Mimi nilikuwa Simba na yeye alikuwa Yanga, na kama nilivyosema hakunialika leo. Nakumbuka alinialika ilikuwa tuko timu ya taifa ya Misri tunaanza na Uganda. Kwa aliniambia ile jambo na mimi